Uhuru ni nini? Kupokea uhuru ni kuwa katika ile hali ambayo utakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote bila kizuizi chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa nataka niongee kuhusu habari ya kupokea uhuru wako. Tulipokuwa hapa tulikuwa tunaongea kuhusu habari ya jela za kiroho. Na habari ya jela za kiroho tumeiongea tangu zile wiki mbili zimepita, na sasa tunaendelea tena. Sasa ndani ya somo hilo ndio nataka niongee hiki kipengele cha kupokea uhuru wako. Utapokeaje uhuru wako? Uhuru wako ulienda wapi? Mbona hauna uhuru? Mbona uko mateka? Mbona unaenenda katika zile hali ambazo unaona maisha yako ni kama imefungwa katika njia fulani? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niongee kuhusu habari ya kupokea uhuru wako. Pengine katika habari hii, hapo ndipo utakapokuja kufunguka na ujue ya kuwa hivi nilivyokuwa nikienda nimefungwa, ama hivi nilivyokuwa ninaishi nimeishi chini ya utumwa fulani. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwa sababu najua ya kuwa ukipokea uhuru wako ama ukipokea uhuru wako, hapo ndipo utakapokuwa mtu ambaye ataweza kufanya mambo yote ambayo mwanadamu ambaye ni mwanadamu timamu anafaa kuyafanya. Hapo ndipo utakapoona sasa faida ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo utakapoona sasa uzuri wa wewe kuishi hapa duniani. Hapo ndipo utakapoona sasa ladha ya maisha. Bwana asifiwe. Hautaishi maisha ambayo yanakusukuma. Hautaishi maisha ambayo unapambana katika ile hali ambayo unaona maisha yako hayaendi. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili maisha yake yaende, na ndio sababu akakuumba. Kama hangetaka maisha yako yaende, asingekuumba. Bwana asifiwe. Mimi nitatumia andiko moja tu, na hili andiko nadhani sitasoma lingine, ni andiko la Marko 11. Hebu nianzie hapo moja, tuone tutapokeaje uhuru wetu. Mwalimu, soma Marko 11 anzia 1.
Marko 11 kuanzia 1.
Ndio. Aliyepata asome.
Marko 11 kuanzia 1 inaanza kusema, hata palipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamleteni.
Ndio. Asante sana. Tulia kidogo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12. Lakini katika hao 12 akaja akawatuma wawili. Akawaambia, mwende katika kijiji kimoja, na mtakapofika katika kijiji hicho mtamuona mwanapunda. Unaambiwa mwanapunda asiyepandwa na mtu yeyote amefungwa mahali. Bwana asifiwe.
Amina.
Nanyi mkifika huko mumfungueni huyo punda ili mniletee. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu chukulia huyo punda sasa ni wewe ndio ambaye umefungwa. Bwana asifiwe. Ukisikia punda amefungwa, ina maana kuna uhuru amenyimwa. Kitu kilichofungwa huwa kinazunguka tu mahali hapo, hakiwezi enda zaidi ya hapo. Na haya ndio maisha ambayo sisi wanadamu tunaishi nyakati hizi za sasa ambazo tunaishi. Maisha yetu imekuwa ni kama yule punda ambaye tumewekewa mipaka. Kitu kilichofungwa ni kitu ambacho kiko kwa kamba, na kamba inaenda mzunguko fulani, haiwezi kuzidi hapo. Ukijaribu kwenda zaidi ya hapo, hii kamba inakulimit, hauwezi enda. Haya ndio maisha ambayo huyo punda alikuwa anaishi wakati alikuwa amefungwa hapo. Sasa Yesu akaja akatuma wanafunzi wake wawili, akasema mwende katika hicho kijiji, mtakapofika huko mtamuona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote. Maana yake hajaanza kushughulika, hajafanya kazi yoyote. Wewe tangu umekuwa hapa duniani, tangu ulipokuja, umemaliza kusoma masomo yako, haujafanya kazi yoyote, bado umefungwa. Hata faida ya masomo yako hujayaona. Makaratasi umesoma umeweka kwa nyumba. Umejaribu kupambana na maisha, umejaribu kupambana na masomo, umesoma mpaka umefika vile viwango ambavyo unaona vinakufaa uwe uko kazi mahali fulani na maisha yako yanaendelea. Sasa ilipofika hapo, Yesu akamuona yule punda amefungwa, akawatuma hawa wanafunzi wake wawili, wakaenda wakamfungua huyu punda. Walipomfungua huyu punda, kuna kitu ambacho kilifanyika. Hii punda unaambiwa ilikuwa na mwenyewe ambaye alikuwa ameifunga hapo. Sasa huyu mwenyewe alipoona watu wawili wamekuja kumfungua huyu punda, Akawauliza, mnampeleka wapi huyo punda? Wale wanafunzi wakamwambia, tumetumwa na Bwana wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe sasa vile ulivyo hapo, maisha yako imefungwa, lakini Mungu anatuma malaika zake waje maishani mwako. Wanapokuja maishani mwako, kuna sauti ya shetani ambayo imekufunga, inasema mnamfungua kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mnamfungua kwa nini? Sasa hii sauti inayosema mnamfungua kwa nini, ndio sababu, ndio inaongea maishani mwako. Hiyo sauti hiyo ndio inafanya resistance. Hiyo sauti hiyo ndio shetani ambaye amefanya usipokee uhuru wako. Unajua kuna mawazo ambayo inainuka ndani ya watu, inapingana na ile sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema ufunguliwe. Sauti ya shetani inasema kwa nini ufunguliwe? Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wewe ambaye unataka kufunguliwa, lazima uwe na sababu ambayo inafaa ufunguliwe. Kwa sababu huyu punda, Yesu aliposema mwende mumfungue, alikuwa ana kazi naye. Wewe nawe pia umefungwa. Lakini shetani anapouliza yule, yani shetani anapouliza huyu malaika anayekuja kukufungua, kwa nini mnataka kukufungua? Lazima kuwe na sababu. Hawa malaika wanafaa wajibu. Hawa watumishi wa Mungu wanaokuja maishani mwako kukufungua, lazima wawe na jambo la kusema. Tumekuja kumfungua huyu mtu kwa sababu ya kutimiza mambo 1, 2, 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa huyu punda alipokuwa sasa amefunguliwa, akaja akafunguliwa mwenyewe, akajaribu kuleta vita, akatatiza tatiza hapa na pale. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa alipokuwa ametatiza kuliendaje? Hebu endelea kusoma hilo andiko. Endelea kusoma hilo andiko tuone kitu hapo. Bwana asifiwe.
3 inaendelea kusema, na mtu akawaambia, mbona mnafanya hivi?
Ndio. Ndio.
Semeni. Oh, naanza imesema. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji na mara atamrudisha tena hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hilo ndio kitu ambacho tulifuata. Na mtu akiwauliza mbona mnamfungua huyu punda? Semeni Bwana anamhitaji na mara atamrudisha tena. Wewe ambaye umefungwa siku hii ya leo, Bwana anakuhitaji. Kuna kazi ambayo anataka umfanyie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ambayo anataka umfanyie. Anaona ukiwa hapo katika hicho kifungo ulichokaa hapo, kuna kazi hufanyi, kuna mambo hutimizi. Yeye ana majukumu mengi na wewe, lakini akikuangalia anaona umefungwa. Amejaribu kukutumia watu wa kukufungua, lakini ile sauti ya yule adui inanena sana, inasema mnampeleka wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ile sauti inanena sana, inauliza mnampeleka wapi? Lakini Mungu ana haja na wewe. Mungu hataki ukae katika hicho kifungo ulichokaa. Mungu hataki uenende kama unavyoenenda hivyo. Mungu hataki upitie shida hizo unazozipitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu anatuma mtu aje akufungue. Lakini sauti inasema mnampeleka wapi? Na jawabu la sauti hili linasema akisha kufanya ile kazi ambayo anakwenda kufanya atarudishwa hapa. Endelea kusoma tuone tena ilisemaje.
4 inaendelea ikisema, wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua.
Ndio. Ndio. Walipoenda wakakuta wakamwona mwanapunda amefungwa kwenye mlango katika njia kuu, wakamfungua.
Baadhi ya watu waliosimama huko wakaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda?
Ndio.
Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakamwaruhusu.
Ndio.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi yaliyoyakata mashambani.
Ndio.
Nao watu waliowatangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni.
Asante sana. Tulia tu. Unaambiwa huyu mwanapunda huyu alipomalizwa kufunguliwa, unaambiwa akachukuliwa akapelekwa kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu ndiye aliyekuwa anamhitaji huyu punda, alikuwa ana haja na yeye. Sasa Yesu akaja akamkalia huyu punda, ama akampanda huyu punda. Bwana asifiwe. Alipomaliza kumpanda huyu punda, unaambiwa huyu punda kazi yake ikabadilika ghafla. Akatoka katika ile maisha ya kufungwa, akaingia katika maisha mengine. Ni kwa sababu sasa amebeba mfalme. Bwana asifiwe.
Amina.
Alipobeba mfalme, hata mahala pake pa kukanyaga pia pakabadilika.
Akawa tena hakanyagi chini, akatandikiwa matawi ya mitende. Bwana asifiwe. Akatandikiwa mashuka. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu punda sasa akawa anakanyaga katika matawi ya mitende akitembea. Maisha yake imebadilika. Ametoka katika habari ya kufungwa mpaka habari ya kumbeba mfalme. Mimi huwa napenda kutumia mifano rahisi. Bwana asifiwe. Hebu fikiria wewe sio president lakini ni driver wake. Wewe ni driver wa president lakini wewe sio president. Mahali popote anapoingia rais, wewe utakosa kuingia? Mahali ambapo anakulia president utakosa kula hapo? Meza ambayo anaikalia utakosa kuikalia?
Takalia.
Lakini sasa wewe sio president, ni dereva wake tu. Sasa huyu punda alipokuwa amefungwa pale, alikuwa hajui uwezo wake ni nini, alikuwa hajui mamlaka yake ni nini, alikuwa hajui uhuru wake ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini alipofunguliwa tu hivi ghafla, maisha yake yakabadilika. Na wewe pia siku hii ya leo ukifunguliwa, maisha yako inabadilika. Ukifunguliwa, mambo yako yanabadilika. Hayo mambo unayoyapitia, hayo magumu hayo, hautayaona tena. Bora tu maisha yako yafanye nini? Yafunguliwe. Sasa unaambiwa yule punda walipomaliza kumfungua akambeba mfalme. Na watu walipoona punda amembeba mfalme, wakaanza kuimba, Hosana mbarikiwa ni yule ajaye kwa jina la Bwana. Hosana mbarikiwa ni yule ajaye kwa jina la Bwana. Amepanda punda tena mwana punda. Amepanda punda tena mwana punda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa shangwe katika Israeli. Watu wakaona Yesu amepanda punda, wakafanya mambo ya ajabu sana, wakashangilia, wakaimba, wakatandika matawi ya mitende, punda akapita, nao wanafuata kwa nyuma, wanaimba, ni kwa sababu punda amebeba mfalme. Na wewe siku hii ya leo una uwezo wa kubeba mfalme. Wewe siku hii ya leo mfalme anabisha maishani mwako, anataka umbebe, lakini anapokuangalia anaona umefungwa. Amejaribu kukutumia watumishi wake wenye sauti kama hii yangu wanaosema funguka, bado hufunguki. Amejaribu kutumia wasaidizi wake ambao ni malaika waje maishani mwako ili wakufungue. Anaona hufunguki, pengine moyo wako umekuwa mgumu. Maandiko inasema nawe uisikiapo sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu, usije ukaharibiwa kama wana wa Israeli walivyoharibiwa kule jangwani. Sasa siku hii ndio siku yako ya kulegeza moyo wako. Siku hii ndio siku yako ya kubadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ubadilishe moyo wako, lazima ubadilishe njia zako. Usije tu ukabaki kama ulivyokuja. Pokea faida ile ambayo imefanya ukaingia hapa siku hii ya leo. Kama umeingia na mizigo, vifungo ambavyo vinaitwa magonjwa, magonjwa yako leo yayeyuke. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kama umekuja na mizigo maishani mwako, lazima hiyo mizigo iyeyuke, na itayeyuka ni kwa sababu wakati wako wa kufunguliwa umefika, wakati wako wa kupokea uhuru wako umefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Badilisha akili yako, badilisha ufahamu wako, badilisha mtazamo wako. Sauti ya Mungu inapobisha maishani mwako ikisema funguka, legeza moyo wako, funguka. Bwana asifiwe. Funguka siku hii ya leo. Pokea hiyo sauti ndani ya maisha yako ili upate kufunguka, kwa sababu wewe sio mtu wa kufungwa kwa kamba. Wewe sio mtu wa kuishi maisha kama ya yule punda mahali pale alipokuwa amefungwa. Wewe ni mtu wa kumbeba mfalme. Wewe ni mtu wa kubeba mamlaka makuu ya Mungu. Mbona hujabeba mamlaka makuu ya Mungu? Mbona hujabeba mfalme maishani mwako? Mbona maisha yako yanaonekana bado yamefungwa? Je, hivyo ndivyo Mungu alivyotakiwa uishi? Jiulize hilo swali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tambua uwezo wako, tambua uwezo wako. Tambua wewe ni nani, tambua mamlaka yako, tambua uhuru wako. Toka katika hiyo jela, hiyo jela ambayo imekufanya umekuwa mtu duni. Hata unapoona wanadamu wengine unaona ni kama wanaringa, kumbe wale wametambua uwezo wao na wakajipeleka wakafika hapo walipofika. Lakini kwa sababu wewe hutaki kutambua uwezo wako, unaona ni kama wanaringa. Na hata wewe pia ungetambua uwezo wao, pia ungesema wanaringa. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hata wewe pia watu wangesema wewe unaringa, ungetambua uwezo wako. Tatizo ni kwamba hujatambua uwezo wako. Siku hii ya leo hii nataka nikuambie neno ambalo litakufungua. Nataka utambue hiyo sauti ambayo huwa inakuja inanena maishani mwako kila siku. Hiyo sauti ambayo inakuambia acha njia fulani ili maisha yako yabadilike. Hiyo sauti inayokuambia usiende hivi, nenda hivi ili njia zako zinyooke mbele za Mungu. Hiyo sauti inayokuambia hivi unavyokwenda sivyo, nenda hivi na mambo yako yatakuwa mazuri. Hiyo sauti inayokuambia achana na hiki ufanye hiki. Hiyo sauti hiyo ambayo inanena maishani mwako ndiyo sauti ambayo itafanya uipige vita vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Vita vimekushinda kupiga ni kwa sababu kuna sauti hii inanena masikioni mwako, lakini huizingatii. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee maandiko kidogo. Timotheo wa kwanza 18 inasemaje? Timotheo wa kwanza 1:18. Tuangalie hii sauti ambayo inanena ndani yetu kila siku. Tuangalie hii sauti. Je, maishani mwako haijawahi kunena? Na kama ilinena, kwa nini hukuizingatia? Kwa nini maisha yako yanaharibika?
Timotheo wa kwanza 1 kuanzia 18 inaanza ikisema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Ndio. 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 Asante sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulia tu chini. Andiko linasema mwanangu Timotheo. Ni Paulo anasema haya maneno, anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwako kwa sababu ya yale maneno ya unabii yaliyotangulia maishani mwako, ili uvipige vita vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine wewe maneno ya unabii hayajawahi nenwa maishani mwako. Pengine wewe hujawahi sikia sauti ya unabii, ndio sababu maisha yako yameharibika. Wewe tangu ulipoanza kuja hapa kanisani haujawahi pokea sauti ya unabii. Pengine niulize tu kwa mmoja mmoja. Mama Karo, wewe uliambiwa nini kuhusu habari ya maisha yako kwa sauti ya unabii? Sema tu kitu kimoja tu peke yake, hata usiseme vingi. Ushaambiwa maneno mengi? Umeambiwa. Asante sana. Koni, umeshawahi ambiwa maneno mengi, si ndio? Kwa nini hayajatimia?
Yatatimia tu wakati ukifika.
Wakati ni upi?
Ni sasa.
Wakati ni sasa, mbona hayajatimia? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Unaambiwa hayo maneno ya unabii yaliyonenwa maishani mwako. Mimi nilikuwa tu ni mshirika wa kawaida tu, nilikuwa naja kanisani tu nikiabudu tu, nikimaliza naenda nyumbani. Tena ikifika Jumapili nyingine tena naja, tena naabudu, tena nikimaliza naenda nyumbani. Ghafla mimi nikaambiwa ya kwamba mimi ni mhubiri. Sasa mimi nilipoambiwa mimi ni mhubiri, ndio nilianza kubadilisha mienendo yangu. Nilianza kubadilisha maisha yangu. Nilianza kufuatilia kile ambacho ni mimi sasa. Ndio nikawa mimi. Pia mimi nilikuwa ni mwoga. Ilikuwa ukinisimamisha hapa nitoe ushuhuda. Nasimama tu nasema tu Bwana asifiwe, kwa majina naitwa mtu fulani, asante. Nimekaa chini. Nami nilikuwa hivyo, ni kwa sababu mimi nilikuwa sijui mimi ni nani. Nilikuwa ni kama yule punda ambaye alikuwa amefungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hayo maneno yaliponena maishani mwangu, hiyo sauti ya unabii iliyosema ya kwamba mimi nitakuwa mhubiri tu, iliponena maishani mwangu, maisha yangu ilibadilika. Bwana asifiwe. Na wewe sauti zimenena maishani mwako, sauti nyingi.
Amen.
Ukaambiwa wewe ni nabii, ukaambiwa wewe ni mwalimu, ukaambiwa wewe ni mwanakwaya, ukaambiwa wewe sijui ni nani. Umeambiwa maneno mengi, mbona haijatimia? Ina maana kuna kitu umekifanya kombo. Kuna nyimbo inasemanga sindu silala sedongamo sienyanga wekanire. Simuimbe.
Mungu unajua
Sindu silala sedongamo sienyanga wekanire.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho kitu kimoja hicho kilichobaki ndani yako hicho ndicho kinachoua hii sauti iliyosema maishani mwako ya kwamba utakuwa mtu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hicho kitu kimoja hicho ukikiondoa leo, wewe utakuwa kile ambacho Mungu alitaka uwe. Hakuna mtu alikuja hapa akiwa vile alivyo. Tatizo ni wewe tu peke yako ndio unabaki kubaki vile ulivyokuja tu. Lakini wote waliokuja hapa wanabadilika mchana na usiku, yaani wanafanywa upya. Sasa tambua hicho kitu ambacho kinakuzuia kusonga mbele, hicho kitu ambacho kinaua sauti ya unabii ambayo ilinena maishani mwako ni kipi? Unaambiwa hiyo sauti ya unabii hiyo ndiyo itakayofanya uvipige vita vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeshindwa kuvipiga vita ni kwa sababu ya kitu hicho kimoja ambacho umekataa kukiondoa ndani yako. Pengine ni aibu, hujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine ni aibu ndio imekufanya umekataa kutimiza sauti ya Mungu maishani mwako. Pengine ni uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine ni uoga hujui ndio imekufanya umefifia fifia hivyo. Pengine ni wasiwasi ndio imekufanya umefifia fifia hivyo. Tafuta hicho kitu ni kipi? Hicho kitu ukiondoe ndani ya maisha yako, ili sauti ya unabii itimie maishani mwako, ili uvipige vita vizuri, kwa sababu hicho kitu hicho ndio kinaitwa jela. Sasa ukisikia wanadamu wako katika jela, Ni jela ya vitu kama hivyo ambavyo vinafanya sauti ya Mungu haitimii ndani ya maisha yako. Na sauti ya Mungu ikishasemwa maishani mwako, usidhani Mungu anabadilisha kauli yake, anangoja utimize kile ambacho alikisema. Sasa mimi niliambiwa ya kuwa nitakuwa mhubiri. Sasa nikiacha ni mimi, nikiendelea na kuwa, nikiacha narudi tu mtu wa kawaida, nikiendelea na kuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeambiwa kuwa utakuwa mwalimu. Ukifundisha unakuwa mwalimu, ukiacha kufundisha unakuwa raia. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeambiwa utakuwa mfanyabiashara maarufu kwa mfano. Ukiendelea kufanya biashara inakuwa kubwa, ukiacha kufanya biashara unakuwa raia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho kitu ambacho kinakukula hicho ni nini? Hicho kitu ndicho ninachotaka ukipambanie siku hii ya leo. Hicho kitu ambacho kiko maishani mwako, hicho kitu ambacho kinafanya huwezi fika mahali ambapo Mungu anataka ufike, hicho kitu ndicho ukifikirie. Hicho kitu kiko ndani yako. Hicho kitu ndicho kinachokukula mchana na usiku. Hicho kitu ndicho kinachoitwa jela. Bwana asifiwe. Sasa kama ulikuwa unadhani jela ni kufungwa kamba na kupelekwa pale Nyali, umefikiria vibaya. Jela ni hivyo vitu ambavyo vimekuzuia kufika katika destiny yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo vitu ambavyo vimekuzuia kufika katika destiny yako ndio vinaitwa jela. Sasa leo tambua jela yako. Leo pokea uhuru wako. Yule punda alikaa katika jela siku nyingi sana, amefungwa kamba, anakula tu hapo tu akizunguka hapo, hana uhuru wa kwenda mbali, hana uhuru wa kurudi tena. Yeye amebaki tu hapo mpaka Yesu alipoona huyu punda ameumbwa ili afanye kazi kubwa, kazi ya kubeba ufalme wa mbinguni, kazi ya kubeba masihi wa Mungu, kazi ya kubeba mfalme wa dunia nzima, naye amefungwa hapa. Yesu akasema mfungueni. Na wewe pia anapokuangalia siku hii ya leo, Bwana asifiwe, anakuona una mambo makubwa ambayo unafaa utimize maishani.
Amen.
Amenena sauti ya unabii maishani mwako, amenena sauti ya unabii ndani ya watoto hawa, lakini wazazi wao wamepuuza. Bwana asifiwe.
Amen.
Amenena sauti ya unabii ndani ya maisha yako, lakini wewe mwenyewe umepuuza, umejidharau, unaona kuwa hauna maana. Wakati Mungu anasema you are fearfully and wonderfully made, wewe unajiona wewe ni bure tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo kujiona bure, hiyo ndio inafanya sauti ya Mungu inakufa maishani mwako. Hiyo kujiona wewe si kitu, hiyo ndio imekufanya umekuwa hivi, umekuwa kama ulivyo hivyo. Kama Mungu anasema you are fearfully and wonderfully made, kwani alikosea? Anasema amekuumba katika hali ya ajabu na ya kutisha. Mbona wewe leo hutishi? Mbona hutishi? Mbona simba anatisha? Simba akiingia hapa kuna mtu tayari atakaa hapa? Si kila mtu atakimbia mbio. Mbona anasema wewe amekuumba katika hali ya kutisha, lakini unapoenda katika vikao vya watu fulani wanakunyamazisha wewe badala ya wewe wanyamazishe. Kuna utisho. Kwa nini? Utisho ulienda wapi? Maneno ya unabii aliyosema ndani yako ya kuwa utakuwa mtumishi. Mbona wewe si mtumishi tena? Mbona wewe ni mtumikiwa? Badala ya mbona wewe si mtumishi? Jiulize hilo swali. Badilisha maisha yako, badilisha njia zako. Fikiria kuhusu habari hiyo ya kitu hiki kimoja ambacho kinakaa ndani yako, ambao kimekufanya umekuwa tu ni mtu hafifu. Maandiko matakatifu yanasema hakuna yule miongoni mwetu atakayesema mimi ni dhaifu. Hakuna yule miongoni mwetu atakayesema mimi siwezi. Hakuna yule miongoni mwetu atakayesema mimi nimeshindwa. Lakini mbona maandiko inavyosema hivyo, sisi tunafanya opposite. Tumeshindwa, tumekuwa dhaifu, tumekuwa hafifu, maisha yetu hayasongi mpaka tunafikiria fikiria itakuwaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tupambane na hichi kitu. Kwa muda mchache ambao uko mbele yako, nataka utafakari, utafakari kabisa, ufikirie kitu hiki ni kitu gani, ili itakapofika wakati sasa wa kila mtu kujiombea. Na mimi kuna kitu kimoja ningependa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna kitu kimoja ningependa. Wakati mwalimu amesimama hapa anafundisha, wakati anafundisha lazima watu waamke juu, wapambane na kile kitu ambacho amesema ni kiovu maishani mwako kitoke. Baada ya hapo tena watulie. Tena atakapokuja mtu mwingine, wakati atakapoona kuna maneno hayaendi vizuri, akisema sasa, kwa hayo machache ambayo mmeyasikia, naomba mvunje hicho kitu, mchukue hiyo nafasi tena, mvunje, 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 mvunje. Baada ya kuvunja tena muendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kanisa moja nimebahatika kwenda siku moja tu. Ile kanisa ni nzuri sana. Si nzuri ati kwa sababu naipenda, ni nzuri ni kwa sababu ya mifumo ambayo imejiwekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati yule mwinjilisti anahubiri, huwa watu tu wako tu hivi tu, wamengoja tu. Akisema wewe umefungwa na shetani, huyo shetani ambaye anakufunga leo tunataka tumtoe. Toa!
Wanaamka, toka, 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 niachilie, niachilie, niachilie. Yaani watu wamechangamka. Mtu anakaa miaka 10 hajui malaria ni nini. Ni kwa sababu akiwa kanisani yuko kama yuko zoezi. Malaria itaingilia wapi? Wewe unayekuja hapa unakaa ni kama ulifiwa miaka 5 iliyopita. Wewe ndio una malaria, watu hawana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Watu hawana hizo shida. Kuna shida zingine zinaondoka ni kwa sababu unachangamka tu. Kuna shida zingine zinaondoka ndani ya maisha mwako ni kwa sababu umeweka akili sawa. Sisi tunatumia akili yetu kwa uzito mkubwa sana, na ndio sababu Mungu pia anafanya na sisi sawa sawa na uwezo wetu. Mungu hawezi akakulazimisha kufanya zaidi yako. Vile unavyojipeleka ndivyo anavyokwenda na wewe. Vile unavyojidunisha ndivyo anavyoachana na wewe. Ukimkaribia anakukaribia, ukisonga mbali anasonga mbali. Sasa wewe umesonga mbali, unataka kukaribia vipi? Hayo ni maswali ambayo tunataka tujiulize. Sasa tutambue uhuru wetu, na uhuru wetu ndio huo ya kwamba sisi tumekuwa kama yule punda ambaye alikuwa amefungwa. Yesu akasema, enendeni mkamfungue huyo punda ili aje afanye mambo makubwa ya kumbeba mfalme. Na wewe pia uhuru wako ni ujitambue ili upate kufunguliwa na sauti ya unabii ambayo ilinenwa ndani ya maisha yako, upate kufunguliwa na wale watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili yako, upate kufunguliwa na wale watu ambao Mungu amewaweka ndani ya maisha mwako ili wakufungue. Na utakapofunguliwa, hapo ndipo utakapopata uhuru wako na utaishi kama vile Mungu alivyotaka kuishi. Aliyesikia na Bwana ambariki. Amen.